Isaya 41:18. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Ninataka niseme kidogo kwa habari ya milima na vilima. Ule mstari wa kwanza wa 44 umesema kila bonde litainuliwa na kilima, na kila mlima na kilima kitashushwa. Lakini ile 41:18 sema nitafunua vijito vya maji juu ya vilima. Katika ulimwengu wa roho tuna aina kuu mbili ya milima. Nisikilize vizuri, nimesema pale mwanzoni. Mlima wa kwanza katika ulimwengu wa roho, changamoto au majaribu, zile taabu ambazo tunazipitia, yale magumu ambayo tunayapitia. Kuna wanadamu ambao wanapita katika changamoto za ndoa zao, wanapita katika changamoto za uchumi, wanapita katika changamoto za afya, wanapita katika changamoto za watoto wao, wanapita katika changamoto za kimasomo na changamoto kadha wa kadha. Hiyo ni eneo la kwanza linaloitwa milima. Lakini eneo la pili ambalo hilo nitalifundisha zaidi, milima kama sehemu ya kutunza au kuhifadhia madhabahu za mizimu ya asili za kikabila. Milima kama sehemu ya kutunza au kuhifadhia madhabahu za mizimu ya asili za kikabila. Kwenye milima hii ndipo ambapo kunatunzwa roho za mizimu, mizimu ambayo ni ya asili ya kikabila, mizimu ambayo ni ina asili ya kiukoo, mizimu ambayo ni ya asili ya kifamilia. Inatunzwa katika milima mbalimbali. Tanzania kuna milima zaidi ya 220 ambayo imetunza mizimu au roho za asili za kifamilia, za kikabila. Na hiyo milima ndipo ambayo inatunza hatima ya watu, hatima ya miji, hatima ya nchi. Inatunzwa katika hiyo milima. Hatima za miji ambayo wanadamu wanaishi na hatima za mataifa mbalimbali zinatunzwa. Hapo ndipo ambapo kwenye milima panatunzwa hazina za ulimwengu wa giza. Ili familia iweze kufanikiwa isifanikiwe, itategemeana na nguvu ambazo zimetunzwa kwenye milima ya kabila ya kwao, ya kabila ya asili, ya ukoo wao. Kwa hiyo determination ya kufanikiwa kwa mtu wa kabila fulani kunategemeana na namna ambavyo roho za mizimu ya asili au roho za kikabila ya kwao zinaamua nini kwenye maisha yao. Na hizi roho huwa zinakaa kwenye milima. Angalia Mathayo sura ya 4 kwa mfano mdogo. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Mlima mmoja wapo uone jinsi ambavyo una nguvu, namna ambavyo Yesu alioneshwa mlima wenye nguvu. Angalia Injili ya Mathayo ile sura ya 4 na ule mstari wa 8. Sikiliza hapa mtu wa Bwana. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapa Yesu alichukuliwa na Ibilisi wakati akijaribiwa, akapandishwa kwenye mlima, akaambiwa, hapa kwenye mlima unaona vitu vilivyoko hapa. Ukiwa kwenye mlima unaona hizi fahari zote, unaona vitu vyote, kwa sababu ili Yesu aweze kuona zile fahari zote alitakiwa aweze kwenda kwenye mlima, kwa sababu kwenye mlima ndipo ambapo pana penetration, ndipo ambapo pana muunganiko, panatengeneza vitu vya neema na kibali, vitu ambavyo ni hazina. Shetani akampeleka kwenye mlima akamwambia, angalia kwenye mlima huu vitu vyote nitakupa ukikubali kuniabudu, Kunisujudu mimi, kwa sababu mlima huu una hazina kubwa na vitu vyote unavyoviona ni vya kwangu ambavyo nimevimiliki kutoka kwenye mlima huu ambao nimekupandisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utaona kwenye kitabu hicho cha Waamuzi, ili Gideon aweze kufanya mabadiliko, ili Gideon aweze kupata neema ya kutumika, neema ya kumiliki fedha, neema ya kuwa na afya njema katika kizazi cha wana wa Israeli, alitakiwa aharibu mlima wa madhabahu aliyoitengeneza baba yake. Tena kusoma kwa utulivu, ukitulia utasoma. Wakati wana wa Israeli wakiwa wametekwa na Midian, wamewapiga kwa miaka 7 wakiwa utumwani, Mungu anamwambia Gideon, nenda kanikombolee taifa. Gideon anachukua hatua, lakini anapochukua hatua anakutana kuna madhabahu ambazo zimewekwa kwenye mlima, madhabahu za baba yake, na baba yake anatoka kwenye ukoo wa Manase, katika zile koo 12 za wana wa Israeli. Sasa ile roho za mizimu ambazo zilifanyika kwenye mlima zikawa zinafunga namna ya Gideon kulikomboa taifa la Bwana, zikawa zinamzuia. Mungu akamwambia, fanya hivi Gideon, nenda kwenye mlima ambao baba yako aliweka matambiko ya asili, walienda wakanuiza zile hazina za ukoo wenu, nenda kavunja ile madhabahu. Ukishavunja ile madhabahu, ndipo uanze kupanda madhabahu nyingine ambayo haitazuiliwa, haitamilikiwa na mizimu ya baba yako Manase, haitazuiliwa na wachawi walioko kwenye mlima ambao baba yenu Manase aliweka vitu vyake. Mnanielewa watu wa Bwana? Kanisa la Mungu, mnanielewa? Amen, amen, amen. Ngoja nikupe mfano mwingine, mfano wa karibu sana. Milima ya Morogoro inamiliki uhai, mafanikio ya watu wa Morogoro. Kwenye hiyo milima anayemiliki ambaye ni mfalme anaitwa, nakupa mfano mmoja, lakini kuna milima ya kwenu. Ukitoka hapa nenda kamuulize mzee, atakwambia kila mlima una maana yake na umeshikilia nini kwenye maisha ya kila mtu aliyezaliwa. Kuna watu ambao wanakuja Morogoro, wanakuja Dar es Salaam, hawafanikiwi kwa sababu ya ile milima ambayo imeshikilia mizimu ya maisha yao inaendelea kuwavuta. Mwisho wa siku nashangaa mtu amerudi, ametoka Morogoro amerudi kwao, ametoka Dar es Salaam amerudi kwao, ametoka Dodoma amerudi kwao kijijini. Wanatengeneza roho za kiganga, wanatengeneza roho za kichawi na wanatengeneza roho za kishirikina katikati ya watu ambao wanaishi Morogoro. Lakini cha pili, kwenye upande wa pili, mafanikio ya mji wa Morogoro yatatokana na namna ambavyo ufalme huu, roho hizi zimeamua. Nguvu zozote za mizimu ya asili, za mizimu ya kikabila ambayo inafanya kazi kupitia wale wazee, wengine wanaitwa machifu, wengine wanaitwa sio nini, mnawafahamu ninyi. Na hao wamewekeza vile vitu vyao kwenye hiyo milima. Wale ndio ambao wanaamua kwamba ukitaka ujenge nyumba, ujenge nyumba yenye ukubwa upi. Ukitaka umiliki biashara, umiliki biashara yenye mafanikio kiasi gani. Ukitaka familia yenu isome, itasoma kwa ngazi ipi. Itaamua kwamba mfumo wa maisha ya watu hawa wa kuishi, miaka yao ya kuishi, ndiyo hizo roho zitaamua. Labda mtoto wa kwanza afe kwa kila mtu ambaye anatokana kwenye hiyo roho, kwenye hiyo nguvu, kwenye hiyo kabila. Au waishi wote, lakini waishi kwa miaka mingapi? Au wanapokufa wafe kwa ugonjwa wa aina gani? Roho za mizimu za asili ya kikabila ambazo zinafanya kazi kwenye milima ya kwenu ambayo hauifahamu, ndiyo ambayo inaamua maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni kanisa la Bwana. 75% ya matatizo ambayo nayapitia wala hayatokani na wachawi, hayatokani na mapepo, yanatokana na roho za mizimu ya kwenu. Amen. Kanisa, amen.
Sometimes unaweza ukafikiri kwamba umelogwa, wala hata hujalogwa, ni kudisconnect.